The synagogue.
Wakati Yesu alikuwa akiwafunza kwenye sinagogi,
It was on a Sabbath day.
ilikuwa ni siku ya Sabato.
And the Bible says, there appeared a woman which had the spirit of infirmity
Biblia yasema kwatokea mwanamke alikuwa na roho ya udhaifu kwa takriban miaka 18, na roho hii
for 18 years. And this spirit had caused this woman to be bound together.
ilikuwa imesababisha huyu mwanamke kupindana.
And she could not lift up herself. Maisha yako. Usikutane na watu wabaya kwa maisha yako. Naamini kwa niaba yako, ukitoka kwa hii nyumba, ukutane na watu watakufurahisha. Furaha ndiyo maisha, hasira si maisha, huzuni si maisha. Maisha iko ndani ya furaha. Nilifurahi waliponiambia twende. Yako ikiongezeka, mwambie kuna vitu fulani haitakuapproach, haitakuapproach. Mwambie kwa sababu haitakuapproach, haitakuapproach. Mwambie four times one, haitakuapproach, haitakuapproach. Bwana Yesu asifiwe sana. Saidia kuambia jirani yako sisi ni watu tofauti. Mwambie wewe na mimi hatufanani. Mwambie roho safi, sisi ni tofauti. Wewe na mimi. Mwambie iwe by water, iwe by